Tunaweza tukaketi. Niko na amani ya Bwana asubuhi ya leo. Ninajua ya kwamba hata wewe uko na amani ya Bwana. Kama uko na amani ya Bwana niinulie mkono hivyo nione. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema. Tumekuwa na wiki ambayo ni nzuri. Yes, hapo ni sawa. Tumekuwa na wiki ambayo ni nzuri na wiki ambayo ni ya baraka, kwa maana Mungu wetu amekuwa pamoja nasi. Ndiposa umefika hapo huko. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nasemanga hivi na nitarudia tena. Mungu angetaka ukue mahali pengine popote, angeweza. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Mungu hutuma mtu mahali ambapo anataka. Maandiko husema hivi, ili niweze kutia mkaso kwa hilo neno. Mtu huweza kufikiria sana na mawazo yake mahali ambapo atapi, lakini nyayo zake ni Mungu huzielekesha mahali ambapo zitakanyanga. That is how God can do. Anaweza akageuza mahali ambapo wewe ulikuwa unafikiria na akakuelekeza kwenye yeye anataka. Juu yeye ni supremacy. Yeye ni ako na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu huyo ni mwema, ametuleta mahali hapa na natumaini tumebarikiwa, na niseme nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimempenda sana kwa sababu amekuwa mwaminifu kwa maisha yangu. Singekuwa na jambo lolote ambalo ningeweza kujifunia, lakini kwa siku ya leo kwa ajili ya yeye nimeweza kuwa na kitu ambacho naweza sema kwa maisha yangu nafurahia. Haleluya. Sijui kama unaelewa hivyo bado. Ili ukuwe na kitu ya kufurahia kwa hii maisha ni Mungu anahusika. Haleluya. Si kawaida, ni sisi tu huchukua mambo tu kawaida. Unachukua tu ulikuwa na hiyo gari, umepata hiyo gari, hiyo shamba umenunua, hiyo amani uko nayo. Kuna watu wanaitamani sana. Mushiri, kuna watu wanatamani koti kama hiyo umevaa sana, lakini bado hawajapata. Kwa hivyo Mungu bado amehakikisha niwe na kitu siku ya leo ambayo naweza sema ya kwamba hata kama kumekuwa, hata kama imekuwa nini, naweza sema kuna kitu ambalo, kuna jambo moja ama mbili ambazo Mungu amenisaidia nikafikisha ama nikawa nazo katika hii maisha. Kwa hivyo niwakaribishe nyote watu wa online. Jina langu pia ni Mchungaji Elijah Ngugi Muya. Sijabadilika, tumekuanga na nyinyi hapo, na Mungu wetu awabariki tunapoenda kumega mkate wa siku ya leo. Karibuni sana na mjisikie mkiwa nyumbani. Kaa na kalamu mahali, kwa sababu nataka tufunzane kitu ambacho Mungu ameniambia niweze kunena siku ya leo. Mimi nasemanga hupenda sana kufuza watu, kwa sababu kwa kufuzwa mtu hupata maarifa, na ukipata maarifa unaweza ukafanya yale ambayo inahitajika uweze kufanya. Nimshukuru Mchungaji Joseph kwa kuwa amekuwa wa baraka kwa maisha yangu, pia Evangelist Christine, pia our Reverend Kariuki, and also my mom, Bishop Terry Mushemi. Nimekuwa nikitumika kwa karibu sana na hao watu, na wamekuwa wa baraka sana kwa maisha yangu. Na ni vizuri sana kuelewa bado hata ni wao bado wameruhusu mtu kupewa hiyo nafasi. Kama our bishop hakuwa na hii maono, haleluya, hatungelikuwa mahali hapa, hatungekuwa tukihudumu hapa, hatungekuwa na kanisa hapa. Haleluya. Kama si askofu wetu Kariuki na ile huduma ambayo anatupea, bado hatungeweza kutimilika. Haleluya. Kama si hao wachungaji wa Mungu unaona hapa, hii madhabahu bado, wakati sikuwa hapa, Joseph alikuwa, Christine alikuwa, alihakikisha ya kwamba nikija nitapata kuna kanisa.
Amen.
Hata wewe ni wa maana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kukuja na kukuaga hapa unahakikisha kuna kitu inaendelea. So kila mtu asikie ya kwamba nimemheshimu sana kwa sababu anafanikisha kenye naenda kufanyia Mungu. Haleluya. Hatuwezi hudumu bila watu wa kuhudumiwa. Eh? Hatuwezi hudumu bila hizi viti mnaona. Utakaa utachoka sana utaenda. Si ndio? Eh? So kila kitu inafanya, na ninataka kuweka hiyo maneno ili neno mnamshiri asubuhi ya kwamba katika nyumba ya Mungu kuna mambo mingi, kuna vitu mingi, vitu za dhamana, zingine si za dhamana, lakini mwenye kuziweka hapo ako na haja nazo. Sema mimi ni wa haja kwa Mwenyezi Mungu. Yes, you are. You are a great vessel. Bwana Yesu apewe sifa. So hakuna haja ya kujidharau ama kukuwa na shida yoyote ambayo inaweza ikakuonyesha ya kwamba ni kama hauna maana mahali pale uko. So nimeheshimika sana kwa mchungaji Joseph na Christine kwa kunipa hiyo huduma niweze kuhudumu nikiwa wamekaa chini. Hata wao wako na neno, najua Mungu bado anawanenea, na maybe hii ni nafasi tu nimepata. Sasa nataka niingie kwa ujumbe wa Mungu ambayo amenituma nao, na haujapotea sana na yale ambayo nimekuwa nikiongea, kwa sababu I want us to look about the potter, muumbaji wa kitu. Haleluya. Muumbaji wa kitu. Na muumbaji wa kitu ako na uwezo na uzoefu wa kufanya ile kazi ambayo ako nayo ya kufanya hiyo kitu ikue kile inakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama saa hii mchungaji hivyo ameshika pale keyboard na nataka aongeze kidogo, maana naenda kutumia kama mfano. Iongeze kidogo. Haya, cheza kitu ingine, sio hiyo sasa. Cheza kitu ingine, sauti ingine, iliye kivingine sasa. Ako na uwezo, maana ako pale. Can you change? Unasikia? Ana change vile anataka, maana ako na uwezo mahali pale yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo na uwezo. Hata sisi kuna uwezo ambazo nataka tuone zenye ziko kwa maisha yetu za kubadilisha hali na mambo katika maisha yetu na katika hata mipango ambayo tunakuwa nayo katika hii dunia na mambo ambayo tunaenda kufanya. Haleluya. Maandiko hunena katika kitabu cha Yeremia ikiongea kuhusu muumbaji wa nyungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na hapo ndipo tunaona Mungu ndiye ambaye alituumba sisi, si ndio? Alitutengeneza. Hapo ndipo tunaonanga Mungu akinena kuhusu ile kazi ambayo alifanya. Sorry, si Yeremia, nitumie hii andiko ambalo liko katika Isaia 50, 64:8. Isaia 60 64:8. Na mshiri, nataka uchukue ile kiti na uchukue mic juu naenda kukutumia kidogo kwa kusoma, na tutaweza kubarikiwa pamoja. I'm sorry. Kwanza nianze na hilo andiko kitabu, nikuje kwa ile Yeremia ambayo nimekuwa nayo. Maandiko hutuonyesha ya kwamba Yeremia alitumwa. Haleluya. Alitumwa wapi? Alitumwa akajionee yule muumbaji wa nyungu anapofanya kazi yake. Mshiri, kama umefika unaweza ukatusomea. Juu nataka kwanza kukuonyesha Mungu ndiye muumbaji. Mungu ndiye muumbaji. Amefanya umbile Mwingi sana. Hata ukisoma Genesis 1, God create. Na tunaweza kuona mambo mengi sana ambayo ilifanyika kwanza kwa uumbaji wa Mungu. Haleluya. So Mungu ndiye ambaye anatuumba na ndiye ambaye alituumba na ndiye hata saa hii ako na ruhusa ya kubadilisha mambo yale ambayo tunaweza taka ibadilishe, ama yeye anaweza taka. Hata achana hasa na yetu yenye tunataka, yeye mwenyewe ako na uwezo wa kutubadilisha vile yeye mwenyewe anataka. Haleluya. Tusomewe.
8.
Ehe.
Lakini sasa, e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Ehe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Isaia anasema ya kwamba lakini wewe Mungu, wewe ndiye ambaye muumbaji wetu, sisi ni udongo katika mikono mwako, and you are the creator. Haleluya. Wewe ndiye ambaye unajua vile ambavyo sisi tumeumbika. Kwa maana kama wewe unaumba kitu, kama vile nimenena kuhusu mchezaji wetu wa keyboard saa hii, akitaka ikuwe na kelele, anaweka kelele, anaongeza volume. Ongeza hiyo volume sasa, ongeza hiyo volume kabisa. Akitaka ilie vibaya. Haleluya, ako na hiyo uwezo. Hivyo ndivyo tulivyo katika mikono ya Mungu ambaye hutuumba. Hivyo ndivyo ulivyo katika mikono ya yule Mungu ambaye amekufinyanga ukawa kile ambacho uko siku ya leo. Haleluya. Ningependa mshiri ufunuange katika Yeremia 18. Tutaanza mstari wa kwanza, tutaenda hapo kidogo mpaka mstari wa 6. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ako na nguvu na mamlaka dhidi ya maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo ufaswi saa zingine hupaswi kukaa kama hujielewi wewe ni kitu ambacho kinaweza badilishwa na yule ambaye amekuumba, anaweza akaamua sasa wewe utabadilika, utakuwa hiki. Haleluya. Mtu mwenye uko kwa mikono yake kwa Kikuyu tunasemanga ndĩ moko-inĩ maku, si ndio? Niko kwa mikono yako. Yeah? Mtu kama Evangelist Christine saa hii akikuja kwangu, akuje nimwambie anipeleke mahali, ni rahisi sana kusikia akiniambia ya kwamba niko kwa mikono yako. Haleluya. Anamaanisha mimi sasa sisemi. Haleluya. Nina uwezo wa kusema na kufanya vile nataka, lakini nimejipeana kwako ili unifanyie vile unataka. Haleluya. Niko kwa mikono yako, nifanyie vyenye ungetaka. Hata sasa tuko kwa mikono ya mtu siku ya leo. Tuko kwa mikono ya Mungu ambaye anaweza kutufanyia kile ambacho tuna uwezo ama kile ambacho hatuna uwezo ama kile yeye anataka tufanye. Wakati umeamua kufuata mtu na umemwambia uko kwa mikono yake, akisema muende nyumbani saa 11, mutaenda hiyo saa 11. Akitaka muende saa 1 ya usiku, utakaa mpaka ile wakati. It is like you say that I'm giving you whole of me to take control of me. Wangapi tumepea Mungu hiyo nafasi katika maisha yetu? Nionyeshe tu kwa mkono.
Kama umepea Mungu akuwe kiongozi wako, akuwe anakurekebisha, akuwe anafanya maneno katika maisha yako, na iwe hivyo katika maisha yako siku ya leo, na Mungu aweze kunena na kuchange ile hali ambayo uko nayo, kwa sababu wako na uwezo wa kukufanya kile anataka. Haleluya. Maandiko katika Yeremia tusomewe. Yeremia ni 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6, lakini tutaenda tu pole pole. I think tutasoma mstari moja moja.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema,
Then the word of God came to me.
ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu.
Tuendelee.
Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya.
Tufikishe hapo kwanza. Tufikishe hapo kwanza. Maandiko inasema ya kwamba Yeremia akakujiwa na neno la Mungu, kama vile hata saa hii neno la Mungu linatujia saa hii. Mungu ananena na mioyo yetu. Ananena aje? Ya kwamba ako na uwezo na nguvu ya kuumba mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Likamujia akaambiwa ya kwamba enenda kwa yule mfinyanzi, yani yule mfinyanzi wa udongo, na uangalie vile anafanya katika kazi yake, katika harakati zake za ufinyanzi. Mungu alikuwa anataka kujulisha Yeremia nini? Juu alikuwa anamtuma katika wana wa Israeli. Alikuwa anataka kujulisha Yeremia, you have to go to see what it is to become a clay. Bwana Yesu apewe sifa. Vile iko wewe kufanyika udongo, ile tuliambiwa pale tu, udongo katika mikononi mwa Bwana. Haleluya. Anataka ambiwe sasa, ende uangalie kufanyika hiyo udongo ni nini, ili unapoendelea ujue udongo inakuaga aje. Haleluya. Ili unapokuwa Mkristo ni lazima ujue vile Mungu anafanya mambo ya Ukristo. Haleluya. Ili ufanyike dereva, kuna vile unapelekwa hatua kadhaa ili ujuane na gari, ili uweze kuendesha. Na kitu ya kwanza dereva anaonyeshagwa gari, anaambiwa hii ndio gari, si kwamba hajui gari. Haleluya. Ama hukupitia hiyo, tuko na madereva hapa, hukupitia hiyo. Kitu ya kwanza kwa shule ilikuwa nini? Kuonyeshwa hii ndio gari. Ni kwa maana wewe hujui gari, hata si umetoka uende ufundishwe kuendesha gari. Haleluya. Lakini mwenye kukufundisha anaanza na kukwambia, hata ukikuja kwa hii tarakishini, hii kompyuta, utakuwa unaambiwa hii ndio kompyuta. That is the starting point. Hii ilikuwa starting point ya Mungu ya kumuonyesha Yeremia ya kwamba hawa watu wanafaa kujua wao ni nini. Haleluya. Wakati umejua wewe ni nini, utang'ang'ana kweli? Yeah? Wakati unajua Mungu anaweza kubadilisha, hutang'ang'ana kubadilishwa. Haleluya. Wakati unajua Mungu anaweza akakuamurisha, toka hapa enda mahali pale, nifanyie kazi mahali pale, hutang'ang'ana ukibishana, ukisema sijui nini, sijui nini. Bwana Yesu apewe sifa. So the instruction za kwanza Mungu alitaka waelewe Ya kwamba wao ni udongo. Wewe umejielewa kama nini? Kama unajielewa kama udongo mbele ya mkono mwa Mungu, inua mkono hivyo unionyeshe na ishara. Kama wewe unajielewa mimi ni udongo, Mungu anaweza akanifanyia kazi. Haleluya! Hiyo ndio kitu ya kwanza ya kujua. Hata wewe ambaye uko online na kunenea siku ya leo, kama unajielewa wewe ni wa Mungu na Mungu ako na haki ya kukufanyia kazi ambayo anataka kwa mikono yake, unaweza ukaenda mbali sana. Juu wakati mwingi hupata tunang'ang'ana, mshiri akikataa kukua kenye yako, kenye Mungu anataka abadilishe, anakatalia. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Unasema hata unafika kusema ya kwamba mimi hii mguu yangu inakaaga hivi na kwa hivyo haiwezi nyooka. Unakaa ukisema mimi hii hasira yangu, hii hasira yangu, hii fujo yangu niliumbwa nayo na hivyo ndivyo niko, ila hali Mungu anataka abadilishe, akuondolee hiyo hali ya hasira. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo watu wengi tumejipata mahali ambapo hatujielewi, hatuelewi sisi ni kina nani kwa Mungu. Tuna lose ile mwelekeo ambao Mungu anataka tuende, tunajipata hatuendi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unajua ya kwamba mimi ni udongo, kuna mambo kadhaa ambayo utaruhusu Mungu afinyafinye katika maisha yako. Haleluya. Kuna mambo ambayo utaruhusu tu. Yes. Dereva anapoambiwa hivyo, anaambiwa hii ndio clutch, hii inaitwa brake. Wengine kama mimi nilipokuwa nikienda, nilikuwa najua kuendesha gari. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini singeambia yule instructor ya kwamba mimi usiniambie hiyo najua. Hapana. Haleluya. Yeah? Unajua mimi nilipata babangu nikiwa wa miaka teenager hivi, babangu alikuwa na gari. So gari ilikuwa tayari kwetu kwa nyumba. So ukienda kujifundisha ulikuwa tayari ushapewa na hawa ndugu wakubwa, uendeshe kidogo. Ushawahi ona? Si ndio? Lakini unarudiliwa tena, unaambiwa vizuri. Hii nimekwambia ni nini? Hii ni ndio nimekwambia ni nini? Ni brake. Hii nayo nimekwambia ni nini? Ni gear. Si kwamba haujui, lakini mwenye instruction anataka uelewe zaidi ili ujue hiki chombo ambacho unaenda kutumia kikoaje na utakitumia aje. Hivyo ndivyo tunapaswa kujiuliza kana kwamba tunajua Mungu vizuri vile ametuweka. Are we in that capacity ya kujua ni nini hiyo umekataa kujua siku ya leo yako kukuhusu wewe na maisha yako? Haya, tusomewe hiyo mstari mwingine ili tuendelee. Ehe.
Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi,
Okay.
alikifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kuifanya.
Okay. Hapa sasa ndio maneno iko. Kumbe naweza haribiwa. Haleluya. Eh? Moshiri, kumbe unaweza haribiwa usipokuwa kenye Mungu anataka na alete kitu ingine ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. How do you think ilikuwa ina test kubodabodwa kwa ile udongo, kwa ile nyungu tena irudi kwa udongo? Hiyo ili experience nini? Yeah? Ilikuwa aje Mushiri? Ulikuwa umeubwa uko kanyungu, si ndio? Lakini Mungu ameona hiki Hakija kuja kama kile mimi nataka. What is that experience, Pastor Joseph? Eh? Itakuwa aje? Eh? Unafikiria hiyo nyungu itakuwa aje? Itasikia aje? Eh? Ikibondwa, unajua kubomoa hata hakunanga inaitagwo aje ile gubacerera, gwĩtagwo atĩa na Gĩthweri? Ile kuhurumia, eh? Yeah, it does not have tenderness. Unabomolewa, unabomolewa. Saa zingine maybe angerushanisha pa. Haleluya. Na hapa watu wengi ndipo hawataki sana. Haleluya. Hapa ndipo watu wengi wakishindwa, wakifika hapa ndipo wanatorokaga. Haleluya. Wanasema hapana, hapana, mimi sitaki na sitaki. Bwana Yesu apewe sifa. Kenywa, kuna taimu ya Mungu kuona huyu si Kenywa ambaye nataka. Tulisema ya kwamba when you give someone the authority to be over you, yeye sasa ndiye anafanya na wewe vile anataka, si wewe unamwambia vile utata. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati hii nyungu inabondwa ili irudishwe tena mchanga, kuna uchungu ambayo hupitia pale, na saa hizo ni pahali unafikanga unasikia kwamba mimi kama si vile singeendelea. Haleluya. Wangapi wamefika hiyo kiwango? Unasikia tu mambo yamekusonga, ni kama unasema sasa mimi kama si vile naamua kukaa hapa, singekaa hapa tena, ningeenda. Wakati Mungu anakufanyia kazi ya ukue kitu kingine, it must be painful. So that painful moment will come to our lives. Mungu akitaka bado kutuweka, usisahau yule mfinyanzi hafanyi hivi ili hii kitu iharibike. Hana shida na kukiharibu, hana ile tamaa ya kuharibu, anataka kurekebisha. Lakini in that kurekebisha ni lazima kibondwe tena, kiundwe vizuri, na halafu sasa kiwe. Na wengine tumekatalia mahali ambapo Mungu anataka uende ubondwe, uachane na ile mambo ambayo inakuzuia kuendelea. Unapata hautaki, unapata sasa ndio unatoroka. Haleluya. Ukitoroka Mungu anafanya nini? Anakuondokea tu, anakaa tu akijua huyu kama ni wako wewe, atakuja tu atakupikia kama anakupenda sana. Lakini kama hakupendi sana atakuachilia tu. Kuna watumishi ambao Mungu hupenda sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ningetaka kila mmoja wetu waombe nikuwe huyu mtumishi, hata nikijaribu kutoroka. Kama Yeremia alisema ya kwamba ninajaribigi kutohudumu, kutofanya hii kazi yako, lakini nasikia ni kama moto ambao unanichoma ndani yangu nisipofanya vile mapenzi yako yalivyo. Nataka tuwe katika hiyo kiwango, kwa sababu when you are in that position, Mungu will still find you. Hata ukijaribu kutoroka atakuja. Ubaya ni usikue wewe ni wa maana sana, atakuachilia tu. Bwana Yesu apewe sifa. So that level inafikanga wakati umemwambia mtu, mimi niko mikononi mwako. Mtu akisema ako mikononi mwako, anamaanisha ya kwamba yeye ameondoka, hakuna chochote amejibakishia. Na hao ndio wanafuatwa. Huyo mtu unaweza hata uwa mwingine hapa mbele ili upitishe huyu.
Kwa sababu huyu amekuamini sana, amekuamini sana. Mungu ako na capacity ya kusema hivyo kwa maisha yako. Kama unajiamini, chukua mkono juu. Unajiamini Mungu hawezi kukuachilia wewe, hata ukienda ile upendo mko nayo naye atakufuata tu, atakurejesha na akubode. Inua mkono juu. Yes, hiyo ndio capacity ambayo tunatakiwa kuwa nayo katika kiroho. Tunafaa kuwa na capacity ya kwamba ati Mungu hata akijaribu, tukijaribu kukimbia, tutoroke, tutoke kwa uso wake, anatukujia kama mtumishi wake Daudi, anakuleta. Lakini kumbuka, mbele ya Daudi kulikuwa na Saul, hakufuatwa na Mungu. Mimi hata saa zingine nilionanga kama ameonewa. Bwana Yesu apewe sifa. Saul hakupewa hata chansi hata moja ya kutubu. Hata alipojaribu kutubu hakupewa nafasi. Niulize kwa nini? Angalia maisha ya Sauli na kuabudu, na uangalie maisha ya Daudi na kuabudu. Mshiri, unanielewa vile nasema? Kuna watu ambao wamejitoa kwa ibada such that hata Mungu akitaka kutoka, wakitaka wao kutoka kwa Mungu, ni lazima awarudishe, awachape kiboko, lakini ni lazima wakue. Haleluya. Tunaelewana? Is it nini hard? Mnashika? Yeah? Kuna mtu anashika, inua mkono kama unashika. So hii capacity ni ile umejitoa, umesema niko kwa mikono yako na mimi ni udogo, unifanyie vyenye unataka, kama vile tu tuliambiwa na maandiko pale. Na tumefikisha 6, tumesikiza 4.
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, hiyo ni 5.
Ehe.
E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli.
Amen. Haleluya. Mungu akasema ya kwamba munafikiria mimi siwezi waboda hivyo, niwarudishe kwa udongo alafu niwaumbe kitu kingine. Haleluya. Kama hivyo hivyo ile udongo ilivyo mikononi mwa mfinyanzi, hivyo ndivyo mulivyo katika maisha mikononi mwangu. Nataka uambie Mungu ni asanti kwa sababu mimi ni udongo. Mwambie Mungu ni asanti kwa sababu mimi ni udongo mikononi mwako. Na sasa Baba, kuna vile yaweza kuwa nimepotoka, nimetoka kwa njia zako. Kuna vile yaweza kuwa sijafikia mahali ungetaka niwe, lakini najua wewe ni mfinyanzi, utaweza nibadilisha, utaweza nibonda tena na unipe raha ingine, unipe mambo mengine ambayo mimi sikuweza kutimiza, nitaweza sasa kutimiza kwa sababu wewe utanirejeshea, utaniinua tena. Mungu ako na nguvu na uwezo wa kukufanya kitu kingine kipya. I want us to be lifted today in our spirits and to be renewed even in our faith. Jina la Bwana lipewe sifa. Haijalishi umekuwa umetoroka, haijalishi uko wapi, lakini saa hii Mungu anataka usikie hili. Ndiposa amekuleta hapa na akakuweka kwa hiyo kiti, na ndiposa unalisikia hili. Kama kuna kitu ambayo unaona haijaenda sawa, it is now the time. Haleluya. Huu ndio wakati ulio mwafaka wa kuuda yale mambo ambayo yanafifia ndani yetu.
Wa kuudiwa tena, wa kurejeshwa tena katika hali ambayo Mungu angeweza hata kufurahia kwa maisha yetu. Sidhani kama tunaelewana. Jina la Bwana lipewe sifa. Huu ndio wakati wetu wa kurejeshewa na kuundwa upya na kufanyiwa kitu kingine kama vile maandiko yamesema, maana sisi tu mikononi mwa Bwana na yeye ndiye muumbaji wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika Romans tukikimbia kibia juma saa naona sasa yameanza kunikibisha, lakini ningependa tu mniongeze dakika 10 kama itawezekana hapo mwisho, ili nimalize hii ujumbe. Nimezoea kuhubiri na simalizi sana. Romans 9 chapter 20 na 21. Romans chapter 9 verse ya 20 na 21. Inasema aje Biblia? Biblia yangu ya Kiingereza hapa inasema, shall it formed say to the one who formed it, why did you make me like this? Ni swali tunaulizwa. Tusomewe
Romans 9:20, 21. La sivyo,
20, 20 9 20.
la sivyo, e binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Ni swali. Au mfinyanzi, je, hamna amri juu ya udongo, kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima?
Simama na miguu yako. Nasema ni wakati wetu wa kubadilishiwa mambo na hali zetu za maisha. Na ningependa hapa tumebakisha tuende tu tukiomba, tukiambia Mungu vile tunataka, naye Mungu ataingia mahali hapa na atatenda mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanauliza swali ya kwamba mtu ambaye ameumbwa anaweza kuambia Mungu, mimi niumbe hivi? Haiwezekani. Na watu wengine wamekuwa wakidharau yale mambo ambayo Mungu amewaweka nayo, yale mambo ambayo Mungu anataka wawe nayo, wamekuwa wakiyapuuza, wakijitakia yale wao wanataka. It is so dangerous. Bwana Yesu apewe sifa. Na juu sasa tuko katika mikononi mwa Bwana, na naamini Mungu wetu ana uwezo wa kutubadilisha. Ningependa tu tuingie mbele zake Bwana. Enda mbele zake Bwana saa hii, mwambie mimi nataka unifanye jinsi wewe utakavyo, ili niweze kuwa kile kiumbe ambacho, kile kitu ambacho wewe unataka niwe mimi. Hicho ndicho mimi natamani. Wengine tumekatalia, wengine tumeng'ang'ana, wengine Mungu anatuelekeza tunakaa vile ambavyo tunataka kujichagulia, lakini wakati huu ambapo hatuwezi sema sisi ni viumbe, hatuwezi sema vile ambavyo tutafanyiwa. Ni Mungu ako na uhakika, ni Mungu ako na uwezo wa kubadilisha hiyo maisha yako. Ni Mungu ana uwezo, ni Mungu ana uwezo wa kufanya vile anataka na wewe katika jina la Yesu. Usipuuze tena, mwambie Bwana akusaidie kuanzia dakika ya leo, maana anaenda kuumba vitu, anaenda kuumba vitu vipya, anaenda kuharibu ambazo si za kwake, akileta za kwake katika jina la Yesu Kristo. Rabashadabaza rimazitabashadamazaya. Wengine wamekuwa pale wanajiona wao ni watu duni, lakini tumesikia ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuumba vitu vya dhamana na zingine si za dhamana, zingine za kuheshimiwa sana na zingine zisio za kuheshimiwa sana, lakini kila kitu kina kazi yake.
Kama inenavyo katika Timotheo ya kwamba kwa nyumba yote kubwa kuna watu ambao wengine ni kile kitu cha mbao na wako na dhamana yao. Kuna wale ambao wako na dhahabu na wote wako na dhamana. Mwambie Bwana na utosheke na ile hali ambayo amekuweka, na umwambie Bwana akutumie afanye kile ambacho anavyotaka na maisha yako katika jina la Yesu. Wengine wamepewa maisha, lakini badala ya kushukuru tunaenda mbele zake Bwana tuking'ang'ana, tukifanya kama hajafanya chochote. Mwambie Bwana umekubali, na sasa uweze kukaa na ufanyishwe kazi ambayo Mungu angetaka katika maisha yako. Rikama shetada lima shelabazeta mashada, in the mighty name of Jesus. Rama shetariba shanda bazaya reka mashele baba shela baziada. Jehova Ngai, nĩ ndoka kũrĩ we Ngai, nĩ ndoka kũrĩ we Mwathani. Mwathani, niĩ ndĩrĩ o tĩri, ndĩ moko-inĩ maku Ngai, kwaya gũkorwo ndiĩkĩte ũrĩa ũngĩenda. Jehova, mimi nimekuja, ninatubu dhambi zote za kujiona Bwana ni kama hujanipea chochote, ila Bwana umeniumba na niko vizuri. Bwana, kuna mahali ambapo Bwana pengine sijakuwa sawa. Jehova Mungu, na najua siwezi kosa na makosa hayawezi kosa katika maisha yangu. I surrender myself unto you, Jehovah my Father, so that you may mark, you may work for me, Jehovah, so that you may do whatever you want. It is pleasing you in the mighty name of Jesus. Sitaki kujifuata, sitaki mawazo yangu tena, sitaki hali hii Bwana ya kujiongoza. Natamani Bwana uingiane na mimi katika maisha yangu. Natamani Yesu uwe Bwana ukiniongoza kwa mambo zangu. Nimelemewa na mambo mingi, pengine maisha yangu ingekuwa bali, ningeruhusu tu Bwana utawale, uniongoze Jehova. Nakiri dhambi zangu Bwana, nikijua ya kwamba unaendelea utanifanya mambo mazuri. Kurabashilabazeta mashadaba rikepanaze hadakutele mashanda, in the mighty name of Jesus. Mungu wangu, nitengeneze upya Bwana, nitengeneze upya leo, nitengeneze upya, tengeneza moyo wangu upya Bwana, tengeneza Jehova, tengeneza. Nahitaji ngome yako Bwana itawale katika maisha yangu. Sitaki kujiongoza Bwana, sitaki kujiendesha. Wewe ndiye Mungu ambaye ameniumba na nahitaji vile unanena. Uramashada bagada rebasheta rabazaya masheta, in the mighty name of Jesus. Rika mama shada baganda rebashada bazeketa mazaya, in the mighty name of Jesus. Uramamamashadabazaya. Mwambie Bwana akuunde, mwambie Bwana mahali ambapo unaona ni kama kuna hitaji arudie. Mwambie Mungu wetu anaweza akarudia hiyo maisha imebodoa bodwa, hiyo maisha ambayo imekaa hajielewi. Mungu anaweza akarudia. Mungu anaweza akakupatia nafasi ingine ya kuwa kitu chombo kingine kizuri kuliko kile cha kwanza. Mwambie Bwana siku ya leo, ramamasheta mashada remasheta rabazihada, hata kwa kanisa lako Bwana, maybe Jehova Mungu uliona makosa Jehova, tengeneza sasa Bwana. Tumekubali kushushwa Bwana, tumekubali kubondwa Bwana, tumekubali Bwana kuanguka kwa mikono yako, na ili Bwana wa majeshi uweze kutufanya Bwana unavyotaka nasi Bwana unavyokitaka Bwana. Shelabagadabashada rimazeta maseta bashada rikamamashada bazaya, in the mighty name of Jesus. Ramasheta rabazaya mashada. Mungu wangu, tumetamani mambo mengi, mengine tuliyoyatamani Bwana yakaharibika. Bwana tusaidie, Bwana wa majeshi. Uramashada bazaya urikayana mazeta rabashada Rimazetarimasaya. Jehova, wengine tulitamani Jehova ndoa zetu zisimame, ila Bwana zilivunjika. Kuja kwa maisha yetu. Wengine tulitamani kazi zetu ziimarike, Jehova hazikuenda vile tungetaka. Bwana, ninakuita Yesu, ninakuita Mungu, uweze kutenda kama upendavyo Bwana. Tufinyange tena, tusaidie Bwana. Hatujaweza leo, lakini kesho na dakika ambayo inakuja tutawezeshwa na nguvu zako Bwana. Jana tulilemewa, lakini unavyo tuumba tena Bwana, tutakuwa na nguvu mpya. Pata nguvu mpya sasa katika jina la Yesu. Na achilia nguvu mpya katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na achilia kibali kipya. Mungu na aumbe kibali kipya katika maisha yako, katika mambo yako, katika mambo yako, neema jipya katika maisha yako, in the mighty name of Jesus. Rabasheta rabazaya reka mama shada rabazeta mazaya redamazia kuteribashadaba kuralabashetalinazia kutiribashada kurimazeta mashada rabakuteri mashada bazaya ulamashulabaziada. Unaweza mambo yote Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe. Jina lako litukuzwe na liabudiwe Bwana, maana wewe waweza yote. Kuna mahali pengine Mungu ameweka nguvu za kuumba mambo, na ni katika ulimi wako. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika ulimi wako kuna nafasi hiyo Mungu amepeana ya kuumba mambo katika ndani yako. Na kwa hivyo siku ya leo ningependa utambue na uweze kujua ya kwamba Mungu anapokuumba na akakupa kiumbe hicho ama kiungo hicho kinaitwa ulimi, aliweka zile nguvu zake mahali pale, akaweka nguvu za kukufanya wewe unaweza kuumba yale mambo ambayo unataka ndani yako. Tunaposoma maandiko katika kitabu cha Proverb, tusomewe na dada wetu Christine. Proverb, katika Proverb 18 mstari wa 21. Ningependa tu muniongeze dakika 10 za maombi peke yake ili tuweze kufanya maombi tuende nyumbani. Jina la Bwana lipewe sifa. Proverb 18 mstari wa 21 inasema nini? Yes. Kifo na kuishi ziko kwa mikono ya kinywa, na wale wanaozipenda wataikula mazao ama matunda yake. Bwana Yesu apewe sifa. Also in James, Pastor Moshiri, haraka haraka, in James, ili niende nimalize sasa kusoma maandiko tuendelee tu na maombi. That is meaning in your tongue. Anapofungua James 1 chapter 19, James 1:19 verse 19. Kinywa chako kiko na uwezo wa kutabiri kile ambacho kitakachotokea katika maisha yako. Kwa hivyo hata wewe Mungu amekupa uwezo wa kuumba mambo ambayo unayataka katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yanasema nini? James, ili tuendelee. Nataka tu tusimame. Simama na miguu yako.
Therefore, my beloved brethren,
Simama na miguu yako kama uko na nguvu na uwezo. Simama, nataka tutangaze vita. Tutangaze mambo. Kuna mambo ambayo tunaenda nayo siku ya leo, tunaenda kuumba katika vinywa vyetu. Inasema,
Therefore, my beloved brethren, let every man be swift to hear, Slow to speak, slow to wrath, for the wrath of man does not produce the righteousness of God.
yes,
Therefore, lay aside all filthiness and overflowing wickedness, and receive with meekness the implanted word, which is able to save your soul.
Fikishe hapo. Maandiko yanasema ya kwamba tuweze kuslow kwa kuongea. Be slow in speaking, but uplift and but quick in listening. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini maandiko yanakanyanga mtu? Tukiendelea na hii James, ni mahali tunaambiagwa ulimi ni kitu kidogo, kiungo kidogo, lakini kinaweza kikaharibu mambo mengi katika maisha. Haleluya. Nataka kukuonyesha vile uko na nguvu na uwezo katika mdomo mwako, kwa kinywa chako, kwa ulimi wako. Kuna mambo unaweza ukabadilisha, kuna vitu unaweza ukaumba katika mdomo wako. Kuna mambo unaweza ukabadilisha, kuna hali ambazo unaweza kubadilisha. Ndiposa tunaambiwa katika James tusinene mabaya na ulimi wetu, tusichome, kwa sababu ulimi uko na nguvu sana ya kufanya mambo aidha mabaya ama mazuri katika maisha yetu. Haleluya. Ni nini hicho kilikuinukia? Unaweza ukabadilisha hali, unaweza ukanena na kusabalitisha zile nguvu ambazo ziko dhidi ya maisha yako kwa ulimi wako wewe mwenyewe. Kuna kitu unataka, unaweza ukakiumba, kwa sababu ulimi wako ukinena uhai, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Ni mambo magani yamekufa katika maisha yako, unaweza ukayafufua sasa katika ulimi wako. Tunaelewana? Nataka tuingie mbele zake Bwana. Ninataka wewe mwenyewe ndiye ambaye unajijua. Tazama mahali ambapo unataka kuumba mambo katika maisha yako. Tazama mahali ambapo unataka kurudia, kubomoa na kuunda tena katika ulimi wako. Juu kuna hiyo uwezo katika ulimi wako. Twende mbele zake Bwana. Mwambie Bwana, mimi sijui, mchungaji hajui, not unless Mungu aniongeleshe kuhusu mtu, siwezi nikajua yaliyo ndani yako, siwezi nikajua vile wewe unang'ang'ana, lakini wewe mwenyewe unaweza sana. Kwa hivyo wewe ndiye ambaye unaweza sema, hapa nimesimamisha hii kifo, nimesimamisha, nimeleta uhai mahali hapa kulikuwa kunataka kuanguka, nimeamusha. Kwa ulimi wako kuna hiyo nguvu. Nena na Bwana, mwambie agushe mambo ambayo yamekulemea na asimamishe yale ambayo unataka isimamishwe katika jina la Yesu. Mungu, ninakuja kwako, mimi bado nina mahitaji. Bwana Mungu, umenena ya kwamba una uwezo wa kuvuja na kuunda tena. Bwana, hata mimi kuna mambo ninaweza vuja siku ya leo na nitabadilisha kupitia nguvu ulizonipa kwa ulimi wangu, maana umesema kinywa changu kinaweza nena uhai. Bwana wa majeshi, kinywa changu kinaweza nena uhai. Na Jehova, ninajua ya kwamba unaenda kutenda mambo makuu, unaenda kuinua. Oh, hii miradi yangu ilikufa Bwana, unaenda kuifufua. Hii kanisa inaenda kufufia, unaenda kuinua. Bwana, hizi vipaji Bwana wa majeshi zinazoenda kukufa, unaenda kuziinua tena. Natangaza uhai Bwana kwa maisha yangu, natangaza uhai kwa watoto wangu, kwa watu wetu Bwana wa majeshi. Natangaza kuimarika kwa biashara zetu na biashara za watu wako. Oh Jehova Mungu wangu, hata kwa kanisa Jehova, hata kwa askofu wetu na wachungaji wengine wote, Jehova Mungu, natangaza uhai. Oh, natangaza uhai wako katika jina la Yesu. Yaliyokufa tunayafufua sasa, tunayafufua katika jina la Yesu. Ramashadabazaya, ninafufua upendo uliofifia ndani Bwana ya moyo wetu. Ninafufua Bwana ushirika uliofifia ndani ya moyo wetu. Ninafufua Bwana huruma zilizokufa, ninazifufua katika jina la Yesu. Ninafufua kibali, ninafufua uwezo.
Wako Bwana na kuenenda na Roho Jehova. Ninavufua kila kiungo ambacho kimekufa kwa maisha yangu, kwa watu wako Bwana, hata kwa watumishi wako ninakivuvua Bwana, haijalishi wako hapa ama hawako hapa Bwana, ninavuvua kila kiungo Bwana kilichokufa kwa hii ministry, ninakivuvua katika jina la Yesu, maana ninanena uhai Bwana, ninapenda Jehova kunena uhai Bwana wa majeshi, na mazao yangu Bwana ninajua nitaikula Jehova, kwa sababu wewe umesema ya kwamba atakayetaka Bwana ataweza kula mazao ya kinywa chake Bwana. Rika mashada, tusaidie Bwana wa majeshi ili tuweze kuendelea na kuinuka zaidi Bwana. O Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. O wewe Mungu unayeweza, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Iba Baba, oh Yesu mwema, shelabalaba. Shukuru Bwana, maana ametenda mambo makubwa, amekuumba tena. Shelabagadabashada. Oh, tunasema wewe ni mwema, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba mwema wa mbinguni, Yesu Ramashadaba. Tunamshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa sababu amefanya maneno, ametenda mambo makubwa katika maisha yako. Oh, nani kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Oh, inua mikono yako. Oh, mwenye nguvu kama wewe Yesu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Mwambie Bwana maneno matatu ya kumshukuru kwa maana ametenda mambo mazuri katika mioyo yetu, katika ndani ya maisha yetu. Ninaweza nikaona ya kwamba Mungu ametunenea na kuna mambo yamebadilika. Kuna mambo yamebadilika, kuna hali za anga zimeenda, kuna hali ya ngumu imefufuka tena. Sasa hakuna kitu kitakuzuia, hakuna mambo yanaenda kukuzuia katika mambo yako, maana kuna ile roho ambayo umeumba na imeweza kufufua yale ambayo yalikuwa yanafifia na yale yalikuwa yamekufa katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi ya shangwe na haleluya. Kama ametenda, makofi ya juu sana. Kama ametenda, kama ametenda, shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Mungu wetu azidi kutubariki na kutuinua. Mungu Baba, tunasema ni asanti kwa neema yako Bwana na kibali chako. Mimi mtumishi wako nimenena kama ulivyoniandaa Bwana. Ninaomba Bwana wa majeshi, hilo neno ambalo ninalo nena kwa kinywa chako Bwana, ukinitumia Jehova, likafanye kazi mahali popote limeanguka Bwana, likamee mara 100, likajumulishwe Bwana mara yako Bwana, yale umesema Bwana wa majeshi utajumulisha, ijumulishwe mara 100 kwa 100 Bwana. Naomba Bwana, watu wako wanapoenda nyumbani uwabariki na uwainue. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Kwa watu wetu wa online, Mungu wetu awabariki, azidi kuwainua na kuwafanyia mambo mazuri. Tunawapenda sana. Mnapokuwa mahali pale, tunasikia ya kwamba nyinyi ni watu wa muhimu sana kwa maisha yetu. Kama uko na sadaka yako uko online, kuna paybill hapo, iko hapo chini inatembea.
Na unaweza ukatolea mahali pale, na Mungu wetu azidi kutubariki na Mungu wetu azidi kutuinua. Hadi wakati mwingine tukiwaaga, mjisikie mkiwa nyumbani. Amen, amen. Jina langu Mchungaji Elijah Ngoge Moya, nimkaribishe mtumishi wa Bwana Pastor Joseph, na tumkaribishe kwa heka heka za makofi, makofi mazuri ya mtumishi wa Bwana.